Israel inasema inadhibiti asilimia 40 ya jiji la Gaza huku mashambulizi yakitarajiwa kutanuka. Israel imesema inadhibiti asilimia 40 katika eneo la ukanda wa Gaza, hasa katika eneo la Gaza City. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la IDF ambaye amezungumza hayo mnamo siku ya Alhamisi, huku mashambulizi yake yakiwalazimisha Wapalestina zaidi kutoroka makazi yao na maelfu ya wengine wakikaidi amri ya Israel ya kuondoka. Wapalestina katika ukanda wa Gaza, baadhi yao wamegoma kuondoka kabisa na wamesema watasalia katika ardhi yao waliozaliwa na kwamba kuondoka kwao ni kama kuisaliti ardhi yao, na wakisema kwamba hawajui waende wapi. Hata hivyo, Israel iliwalazimisha Wapalestina katika eneo hilo la ukanda wa Gaza kusogea zaidi upande wa kusini mwa taifa hilo, lakini zaidi ni kwamba baadhi ya raia wamegoma kuondoka. Hata hivyo, baadhi ya raia walinukuliwa katika baadhi ya vyombo vya habari wakisema kwamba kumekuwa na shinikizo kutoka kwa Hamas, ambapo walipokuwa wanaondoka walikuwa wakiambiwa warudi huko huko katika eneo la Gaza City. Mamlaka ya afya ya Gaza imesema moto wa Israel kwenye eneo hilo umewaua watu wasiopungua 53 mnamo siku ya jana Alhamisi, wengi katika jiji la Gaza, ambapo vikosi vya Israel vimeendelea kusonga mbele kupitia vitongoji vya nje na sasa viko kilomita chache sawa na maili chache tu kutoka katikati mwa jiji. Tunaendelea kuharibu miundombinu ya Hamas. Leo tunashikilia asilimia 40 ya eneo la jiji la Gaza. Msemaji wa jeshi la Israel Brigedia Jenerali Effie Defrin aliambia mkutano wa waandishi wa habari akitaja vitongoji vya Zeitun na Sheikh Radwan. Operesheni itaendelea kupanuka na kuongezeka katika siku zijazo, anaendelea msemaji huyo. Aidha amesema tutaendelea kuwafuatilia Hamas kila mahala. Alisema akiongeza zaidi kwamba operesheni hiyo itaisha tu wakati mateka waliosalia wa Israel watakaporudishwa na utawala wa Hamas kumalizika. Israel ilianzisha mashambulizi katikati mwa mji wa Gaza mnamo Agasti 10 katika kile Netanyahu anasema ni mpango wa kuwashinda wanamgambo wa Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza, ambapo wanajeshi wa Israel walipigana vikali zaidi katika awamu ya kwanza ya vita. Kampeni hiyo imesababisha ukosoaji wa kimataifa kwa sababu ya mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo na imezua hali isiyokuwa ya kawaida ya wasiwasi ndani ya Israel, ikiwa ni pamoja na mvutano juu ya mkakati kati ya baadhi ya makamanda wa kijeshi na viongozi wa kisiasa. Wakazi walisema Israel ilifanya mashambulizi ya ardhini na angani katika wilaya ya Zeitun, Sabra, Tufa na Shejaiya na jiji la Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.